Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na niruhusu tu tuendeleze kuanzia pale tulipoachia jana. Kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi katika kifungu hiki, tulisoma kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza na wa pili, na hizi tutasoma papo hapo leo na tutaendeleza kesho zaidi. Na hapo jana tukajifunza jambo moja kwamba Mungu atusaidie na atuwezeshe kutii. Maana wakati mwingine tunasema kwamba I'm waiting upon the Lord, and yet kuna maagizo ambayo Mungu alitupa, na kwa sababu hatujatii hayo maagizo, basi Mungu hawezi kupeleka hatua nyingine hadi utakapotii maagizo, hadi upite mtihani. Unajua kama nyakati zetu tukisoma, ulikuwa unapata kuna mtu ambaye kwa masomo haelewi chochote, ana repeat, ana repeat mpaka anafika pahali walimu wanaona huyu anazeekea hapa, inabidi wamsukume kwa the next class. Kwa mambo ya Mungu sio hivyo. Lazima ufanye shughuli ama jukumu ambalo ulipewa kwanza, ndio jukumu la pili lije. Kwa hiyo basi itabidi tu repeat mpaka vile ambavyo vitashika network. Anyway, tusirudi kule. Kama hukupata jana, make sure umeenda pale kwenye YouTube kitafuta Victor Mandala pale, Himizo, utapata ile ya jana. Make sure umesubscribe pale unapozidi kwa pamoja. Naam. Na naposemezana pale, kwa hivyo ukishaenda pale upate ni vema. Niruhusu kwa kiduchu tu tupate kuendeleza. Wacha tusome tena kitabu hiki cha Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Genesis chapter 12 verse 1 and verse 2. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Naam, mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Naam, napoangalia pale mpendwa msikilizaji, tukirejelea kando na kwamba Abrahamu, unajua Mungu naye ni wa maajabu. Na vile Mungu anafanya kazi ni kwamba hawezi kuambia the outcome mara nyingi. Atakupa maagizo vile utaenda. Maana wakati mwingine naamini hivi, in case angefika mahali atuambie vile mwisho kutakuwa, kuna uwezekano wengi wetu waogope, kuna uwezekano wengi wetu tukose imani, na vile vile pia kuna uwezekano wengi wetu tukate tamaa. Uangalie useme, hai, yes, inatoboa. You know, have you ever gone through an issue? Wakati ulipokuwa ukipitia, Mungu alikutia tu nguvu ukapitia. Lakini unapofika mahali ukitoa testimony of what you went through, mpaka watu wanauliza uliwezaje kustahimili hayo? Maana hawaelewi ni jambo ambalo ulipitia. Ni kwa sababu Mungu hakukupatia yote kipamoja. Alikupatia bit by bit, bit by bit. Hukujua kwamba leo ulivyokuwa vile ulivyo, kesho itakuwa worse kuliko vile ilivyokuwa. Lakini kumbe Mungu aliruhusu ifanyike hivyo. Ndio unapotoa ushuhuda mambo yanapotendeka. Mwangalie Ayubu. Ayubu anapata ripoti moja. Hakupata ripoti zote ati watoto, mifugo, sijui. Mtu anakuja anamwambia, hey, wajua nini? Nini watoto wako tulikuwa tunafanya hivi, radi ikapiga, watoto wako akaaga dunia. Anakaa kidogo anameza hiyo habari. Anamwambia, unajua mifugo wako ilifanyika hivi. Kwa hivyo alikuwa anapata hiyo story bit by bit. Nafikiri ndio makusudi ya Mungu. Wakati mwingine hata anapokupandisha juu, ukijua siku moja utakuwa president, ukijua siku moja utakuwa governor, kuna kakiburi fulani kanaweza kakuingia. Ujue kama nitakuwa mhubiri mkuu sana humu nchini. Wakati mwingine kuna uwezekano kakiburi kakuingia. Wakati mwingine Mungu kuonyesha pale mbele, alafu hakwambii process. Akikwambia kila kitu unasema hiyo mambo ya kuwa bishop staki, wacha ikae. Utainua mikono juu useme wacha nikuwe tu muumini mzuri pale kanisani, Mungu nikutumikie kwa mali yangu na kwa kila kitu. Kwa hiyo basi ndio Mungu anatuonyesha bit by bit. Naam. Kwa hiyo basi ninapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, napata kutambua kwamba baada ya kujifunza hayo kwamba Mungu alimuonyesha Abrahamu akamwambia nitakupeleka kwa nchi bla bla nitakayokupeleka na jamaa zako, ondoka. Kwanza alimwambia ondoka. Na tukivuka mstari wa pili asema utakapo, of course inakuwa utakapotii sauti yangu, then hiyo ni qualification ya kwanza kwamba utakapotii sauti yangu nitakubariki. Lakini kuna pia masharti ya pili ambayo basi ili uweze kubarikiwa kuna agizo lingine ambalo anampa pale ambalo wengi wetu hatulioni mara nyingi, kwamba katika sehemu ya mwisho ya mstari wa pili anasema kwamba na kulikuza jina lako, of course waweza kufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe, sikiza agizo hilo, nawe uwe wa baraka. Naam, katika lugha ya Kiingereza tafsiri pale inasema and thou shall be a blessing. A blessing how? Utakuwa mtu ambaye Mungu mara nyingi anapotubariki na vitu, anapokupa mali, anapokupa utajiri, hatarajii kwamba huo utajiri wewe ukule peke yako na useme nawekeza na Ukipewa saa hizi bilioni moja, bilioni 1, kuna wengine wata run mad, utakuwa na kichaa. Kisa na maana hiyo pesa inakusumbua akili, unashinda nitatumiaje. Lakini unapo Mungu akijua kwamba atakupatia bilioni 1, na utafika mahali uone mtoto yatima umsaidie kulipa karo ya shule, uone mjane amefukuzwa hana pahali pa kuishi umjengee nyumba, uone ukipita kwa barabara uko na gari watu wananyeshewa mvua, unaambia oh, karibuni, mnafika wapi, uwabebe uwasaidie. Ufike mahali mtu anasumbuliwa na deni, ndio yeye anataka kuwekwa ndani juu ya deni, pesa kiasi tu, saidia yeye na kadhalika. Mungu anataka tutumike kama channel. You are just a vessel. A vessel. Vessel ni ile inapitisha tu. Wewe ni channel, mimi na wewe ni channel. Lakini ikifika mahali ni me, myself and I, basi ndio wakati mwingine Mungu atubariki. Majuzi, na nashukuru Mungu kwa ajili alikuwa ananipa neno hili na akaleta jambo hili lifanyike. Kuna mama mmoja alikuja hapa na sijui ilifanyikaje, alikuwa amekuja tu, kuja tu na akakuja na mtoto wake. Kwa hivyo nikasikia mimi, of course, kwa ofisi yule ambaye alikuwa muone, alikuwa amekuja kuona tu anybody. Na but, to cut the long story short, nikasikia receptionist ananiambia, kuna mgeni hapa nimeambiwa juu so and so hayuko, wewe ukuje umuone. Nikamwambia it's okay. Kwenda pale nikamuona mgeni, tukaongea. Akawa ni mama ambaye mume wake aliaga, amebaki na mtoto, yafaa aende shuleni, mtoto naye pia hana karo, yani hata kujoin shule imekuwa shida kwa sababu hana pesa. Kuangalia pesa ambazo anahitaji, labda kwa mtu mwingine ni mlima, kwa mtu mwingine inaweza kuwa kidogo, lakini nikaangalia nikaona no. Niliongea na dada fulani kidogo ile ilikuwa nayo na yule dada tukamanage, akapata uniform hela. Na hivyo ndivyo Mungu anataka. Kuna watu wengi wako in need kule nje. Kuna wakati mmoja, niruhusu niseme hili, tulifanya mkutano wa Yada na tukapanga, nikawa Mungu akanipa ufunuo fulani kwamba katika mkutano kuna watu wana njaa, wana chakula, wengine wana vyakula vingi. Kwa hivyo tukapanga tukasema yule aliye nacho aje nacho, na yule ambaye hana aje pia kupewa. Na watu wakakuja, tukafanya kesha vizuri. Ilipofika asubuhi watu walileta chakula. Kuna kampuni moja ilileta chakula, makaton zikakuwa pale. So watu wakikuja pale tukagawia kila mmoja mpaka chakula ikabaki. Ile iliyobaki tulipeleka children's home mahali. Mungu anataka tutumike, mpendwa msikilizaji. Usifike mahali ukafikiria ni me myself and I. Mungu anataka utumike. Semi kwamba ndio niko sawa sana. Nasema Mungu alikuwa ananifunza hivyo ndipo sasa nipate kuelewa andiko hili vizuri. Utakapokubali kutumika kama channel, Mungu atakubariki zaidi. Lakini ukitaka kujiwekea tu, basi itakuwa ni wewe tu. Kwa hivyo mara nyingi kubali kutumika kama channel ya kupitisha kile Mungu amekupa. Kama ni neno, pitisha neno ambalo Mungu amekupa. Kama ni hela, pitisha. Kuwa mtu wa kubariki wengine. La sivyo, mtu ambao hauna outlet, naamini kwamba hauna inlet pia. Kwa hivyo ni na mtu ambao uko na outlet, inlet pia itazidi kuleta zaidi na zaidi. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Wewe umebarikiwa, si kutulia tu, bali ndio uwe baraka kwa wengine. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.